Nisingeweza kumpitisha huyu aliyekuwa Chadema. Ninafahamu matunda yake na uzuri wake, na mti wenye matunda ndio unapondwa mawe. Ninawaomba wananchi wa Tunduma wa vyama vyote, hata CCM wapo waliokuwa wanampiga vita, Chadema ambako ametoka napo wapo wanampiga vita. Ninawaomba wana Tunduma, ninawapenda, mimi ni mtoto wenu, mtumishi wenu, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde, halafu muje muniulize maji ya hapa. Nileteeni nani? Halafu muje muniulize kuhusu maji. Na ukweli nimeshaanza kuipanga hiyo miradi. Tunataka tuyatoe maji Ileje, yateremke kwa miminika mpaka hapa Tunduma. Mtakunywa mpaka mtachoka, lakini msinichanganyie. Mkiniletea hao, nasema maji hamuyapati. Ni lazima tuambizane ukweli, na mimi nazungumzaga ukweli. Huwezi ukapeleka chakula kwa mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Hata malaika wanachagua pa kwenda. Huwezi watu unawabembeleza kila siku. Miaka 5 iliyopita nilisimama kwenye uwanja nikawabembeleza, mkasema hapana. Miaka mingine mkasema hapana. Hii ni mara ya mwisho mimi kuwaomba. Siwatishi, lakini nasema ukweli. Nimevumilia moyo mpaka unauma. Mnataka niwarekee mpaka malaika? Hata Sodoma na Gomora Mungu alipokuwa anawapelekea mpaka na malaika wanapelekwa, alivumilia, mwishowe akashindwa. Ninawaambia Tunduma, ninawapenda, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde. Acheni mambo ya ubaguzi, yamepafanya hapa mahali pasiwe pasalama.